Ningewahimiza vijana wakate kura ili waweze kuamua viongozi ambao wataweka kwenye mamlaka. Tunataka vijana raundi wakuwe ni wao ndio kusema. Na ningeomba serikali hii ukataji wa kura isongeshwe kidogo at least. Juu mimi najua deadline next week, isongeshwe kidogo ndio vijana wetu waweze kupata hiyo fursa ya kukata kura na kuamua viongozi ambao wanawachagua. Kwa sasa unaona turn up ya vijana iko chini. Kwa hivyo ningeomba vijana wote Kenya mzima na soa such a ward, hii ward yangu mimi ningependa kuwahimiza sana. Kama mtu uko na ID na hujakata kura, tafadhali jiandikishe mapema. Maana sisi hii ni sauti ya vijana. Serikali wamepeana muda kidogo sana, na tungeomba serikali waisongeshe kidogo, at least wananchi ambao maybe wako mbali wapate hiyo fursa ya ku exercise their right.
Kwa sasa tunaona idadi iko chini bado, na tunaomba serikali kwamba hiyo muda ambao ametupea ni kidogo sana. Kuna vijana ambao hawako karibu na polling these IEBC centers. Tukiona kwamba unapata IEBC center inapata ile kitu inaitwa inasongeshwa. So tuseme kwa mfano kama iko Kaploten leo, kesho iko Kabasis, unaona ni ngumu. So tunaomba serikali tusaidie muda kidogo, wasongeshe hiyo muda ili tupate vijana wajiandikishe na kila mtu yule ambaye hajajiandikisha kama mpigaji kura, kwa sababu hiyo ni silaha tutatumia 2022 kuweka vijana ndani, kuweka wale watu wako tayari kushughulikia maslahi ya vijana na wananchi kwa jumla.
Ningeomba serikali itupe nafasi kwa sababu imekuwa karibu sana, ili vijana wapate hiyo fursa ya kukata kura. Na katika hii siasa ya 2022 ningeomba sana vijana kateni kura, na hii ni wakati ya vijana.
Kwa majina naitwa Justin Mutai aka Kapkut Jazz. Mimi nimekuja leo kuwakilisha wasanii wa Baringo County. Leo nimeona maajabu hapa Kaploten. Watu wameamua ni Moskiu. Na tumekuja leo kuonesha rafiki yetu Moskiu upendo yenye tuko naye kama wasanii wa Baringo. Na ile kitu na warai watu wa Kaploten wakate kura kwa wingi. Raundi hii hatupatishi. Watu wakate kura, na naambia serikali pia waongeze muda ya kukata kura kwa sababu naona ni kama ni kidogo sana. So mimi nimefurahi na naona pia watu wameamua ni Moskiu namna hiyo.